إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، نهنئكم جميعا بقدوم هذا الشهر الفضيل، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا فيه من المقبولين، من الفائزين، من القائمين، من الصائمين، من الصادقين يا رب العالمين. Tunawapongeza Waislamu sote tulioko hapa na walioko katika ulimwengu mzima kwa kuingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kwa mara nyingine katika mwaka huu 1438 Hijria akaweza kutukutanisha hapa katika msikiti huu miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mwaka jana tulikuwa hapa pamoja, walillahi alhamdu wal minna. Mwaka huu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutukutanisha sisi ambao tulioko hapa na miongoni mwetu sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa uhai na uzima na maisha ya kuendelea mpaka Ramadhani ya mwaka huu tukaifikia. Yeye Mola Subhanahu ndiye tunayemuomba kwamba hayo ambayo tumeyatanguliza katika mwaka uliopita ayakubali na ayapokee, ayaweke katika mizan alhasanat, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Namuomba vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi huu katika ule usiku wa cheo na usiku wa taadhima, usiku wa shani mkubwa ulioko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yaqumu Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile tunamuomba wale miongoni mwetu ambao walikuwa nasi miaka iliyopita, mwaka jana, Ramadhani ya mwaka huu walikuwa wanania vile vile kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kusali tarawih na kufanya ibadat wa taat, lakini sabaqahumul maut, mauti akawajilia bila ya kujua kwamba Ramadhani hii hawataweza kuwa hai. Kuna wale ambao waliofariki siku ya leo, kuna wale ambao walifariki jana mwanzo wa Ramadhani kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ambao wametangulia mbele ya haki awasamehe madhambi yao, awaweke pahala pema peponi, awapandishe daraja zao huko waliko peponi, na yaum alqiyama sisi pamoja na wao ende atukutanishe sote pamoja fi jannatin na'im ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Amin, amin, amin. Kuingia katika darasa ya leo ambayo ndiyo darasa ya kwanza ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa na nyinyi hapa katika Masjid Al-Azhar bimashiati al-Maula Subhanahu katika siku mbili, siku ya Jumamosi na Jumapili. Iwapo kutakuwa na siku nyingine ya ziada hapo katikati, Vile vile tutawajulisha insha Allah taala. Kama kawaida yetu, wale waliokuwa na sisi miaka iliyopita, tuna silsila ya tafsir inayoendelea katika msikiti huu kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tangu miaka miwili iliyopita tulifungua silsila ya tafsir ya surati Qaf. Tukaanza neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qaf wal Qur'anil Majid. Tukakamilisha zile aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwezesha kuzizungumzia na kuzifasiri na kuzieleza mpaka kufikia mwaka jana tukaweza kukamilisha takriban safha mbili ya surati Qaf. Ramadhani ya mwaka huu sehemu iliyobakia ya surati Qaf ambayo ni safha ya mwisho ya tatu kuanzia neno lake Maula Subhanahu wa Ta'ala, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Huo ni mwanzo wa ukurasa wa tatu wa surat Qaf, takriban aya 36 kuendelea mbele mpaka mwisho wa sura hii. Ndiyo sehemu ambayo tutaizungumzia katika tafsir ya surat Qaf ya mwaka huu insha Allah Taala. Tunataraji kwamba mwezi huu ukimalizika utakuwa tumemaliza vile vile tafsiri ya surat Qaf hii iliyosalia. Vile vile kama kawaida yetu, ikiwa mnakumbuka kwamba darasa ya kwanza au hii darasa funguzi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kawaida tunakumbushana baadhi an-nasaih wa tawjihat wal irshadat ad-diniyya al-islamiyya ambazo zinahusiana na kufunga kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama kawaida yetu. Kwa hivyo tumezoea kama katika ilivyopita katika miaka iliyotangulia na kama vile vile tulivyopokea kutoka kwa wanazuoni wetu wa Kiislamu waliopita kwamba hii darasa funguzi ni muhimu kuishiria na kutaja baadhi an-nasaih wa tawjihat zinazohusiana na masala ya siyam na masala mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sote tunajikumbusha, mengine ni mambo ambayo tunayajua, kwa hivyo tunajikumbusha wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na mengine yanakuja kwa mlango wa kuelimishana. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaweke pema na awalipe aljazaa alhusna wale wanazuoni wetu walioanzisha mikakati na mipangilio ya darasa hizi mpaka yakafikia kwetu leo, ikawa tumeweza kukaa hapa msikitini na kuweza kuzungumza maneno haya ya Qur'an na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sheikh aliyetangulia yuko mbele ya haki kitambo, ameondoka ulimwengu huu, lakini hasanat na mema aliyoyafanya Waislamu hawawezi kuyasahau. Sheikh Al-Allama Abdullah Saleh Al-Farsi rahmatullahi ta'ala alayhi, miongoni mwa wale walioanzisha darasa hizi hapa baada al-asr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa Masjid Al-Azhar. Darasa hizo zikaendelea, na baada ya kuondoka ulimwenguni akaja akapokelewa na Sheikh Nasr bin Khamis bin Abd al-Rahman hafidhahu Allah ta'ala, na yeye akatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kutekeleza. Na sisi vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyatekeleza yale ambayo ametuandikia kuyatekeleza. Halafu waje watu baada yetu sisi, waje waendeleze harakati hizi na mambo haya mazuri insha Allah Ta'ala. Nasiha ya kwanza ya ikhwan katika mwezi huu mtukufu Ramadhani ambayo najihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi ni alwasiyatu bitaqwa Allah azza wa jalla. Wasiya wa taqwa, wa taqwa kama aslafna miraran fi kathirin min ad-durus, maana at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhab Allah subhanahu wa ta'ala wiqaya. Kwa hivyo huu ndio wasia wa kwanza.
Najihusia mimi nafsi yangu pamoja na nyinyi, kwanza tuwe na taqwa, taqwa Allah azza wa jalla. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wale waliotangulia kabla yetu sisi, na sisi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumepewa wasia wa taqwa. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wale waliokuja kabla yenu waliambiwa wawe na taqwa, na sisi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuwe na taqwa. Na hii siyam, hii kufunga ambayo tunaitekeleza katika huu mwezi mtukufu Ramadhan, lengo lake ni sisi tuwe na taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum madha tattaqun. Hadhihi hiya alghaya wa hadha huwa alhadaf almanshud min siyamina lihadha ash-shahri alkarim. Wasia wa pili unaofungamana na hii ibada ya siyam na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni at-tauba min jami'i adh-dhunub. At-tauba min jami'i adh-dhunub. Huu ni mwezi ambao Muislamu anatakiwa wakati anapopokea kama hivi ambavyo tumeupokea leo, kuanzia jana usiku, Waislamu wengi katika ulimwengu huu kutokana na zile sehemu ambazo mwezi uliweza kuonekana katika sehemu hizo za ulimwengu, wameweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tukiwa pamoja nao tukaukaribisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani bi salati tarawih fi lailati albariha, na leo asubuhi yake tumeamka saimin. Huu mwezi pamoja na ibada ya siyam, ayuha alikhwa, vile vile unakaribishwa kwa Muislamu an yatuba ila Allah azza wa jalla, Muislamu kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min jami'i dhunub wal khataaya. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuhan. Wa hadhihi tauba wajiba ala kulli muslim wa muslima. Kila Muislamu mwanamume na mwanamke anatakiwa akadimishe au aupokee mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala at-taubata an-nasuh, tauba ya kikweli. Na hii wanazuoni wa tarbia, wanazuoni wa iman wanaita masala haya at-takhliya qabla at-tahliya. At-takhliya bil kha qabla at-tahliya, ay anna al-muslim yajibu alayhi an yatakhalla min adh-dhunub wal ma'asi qabla an yatahalla bit-ta'at. Unatakiwa kwanza ujitakase na yale madhambi na makosa yote uliyoyafanya katika mwaka uliopita kabla hujajinawirisha na kujipendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile taat na zile khairat ambazo tutaweza kuzifanya katika mwezi huu na zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha tuzitekeleze katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii ni tauba. Wala Muislamu asifikirie kwamba anaweza kufikia wakati au anafikia daraja au anafikia hali ambayo haihitaji tauba. Laysa minna man yastaghni an taubati Allah azza wa jalla. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kujinaki au akadhani kwamba yeye anaweza kujitosheleza na toba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kudhani kuwa hana makosa au akidhani kuwa hana madhambi au akidhani kuwa hajamkosea Allah subhanahu wa ta'ala au kuwakosea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunakosa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith alqudusi, tumeisoma hapa katika durus za hadith chini ya kitabu cha 40 Nawawiyya, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar Wa ana aghfiru dhunuba jami'an. Tukhti'una bil-layli wan-nahar. Enyi waja wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya. Enyi waja wangu, hakika yenu nyinyi mnanikosea na mnaingia katika makosa na mnafanya makosa na madhambi fil layli wan nahar, usiku na mchana. Tumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, makosa ambayo ni baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, na makosa mengine baina ya mja na mja mwingine, mja mwenziwe. Haya makosa yote sote tunayafanya usiku na mchana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika hii hadith qudusi an natuba ila Allah azza wa jalla, wa afdalu munasabat litauba huwa qudum shahri Ramadan. Munasaba ulio mkubwa na mzuri zaidi wa Muislamu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo mnasaba wa kuingia au kuingiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani kama hivi leo. Alwasiyatu athalitha ni almusara'a ila alkhair walmubadara ila ta'at. Ni Waislamu katika mwezi huu mtukufu Ramadhani tunakumbushana na tunapeana wasia kwamba tunatakiwa tuwe tunakwenda mbio zaidi katika mambo ya kutekeleza khairat, na tunakimbizana au tunafanya mashindano katika mambo ya kufanya taat ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani. Kama ulikuwa unafanya khair na unafanya taa fi sairi ash-shuhur, hadha khair, lakini fi hadha ash-shahr yanbaghi lilmuslim an yusari'. Kuna kitu kinaitwa musaraa. Musaraa maana yake unakwenda mbio zaidi. Kama ulikuwa unafanya khairat kule nyuma, lakini kasi yako ni wastani, kati na kati, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaongeza kasi, khairat zinakuwa nyingi zaidi, taat zinakuwa kubwa zaidi, unakimbia mbio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamshi harwala ila Allah azza wa jalla. Kama ulikuwa unakwenda mwendo wa kutambaa kule nyuma, sasa hivi ni mwendo wa kwenda mbio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'alla Allah tabaraka wa Ta'ala an yaktubaka min as-su'ada'i al-maqbulin. Min hadhihi ta'at, ziko nyingi hizi ta'at na khairat, lakini fi hadha ash-shahr tataakkad ba'd at-ta'at wal khairat. Tataakkad yani takun ba'd at-ta'at wa ba'd al-khairat akad min ghairiha. Kuna baadhi ya khair na baadhi ya taa ambazo zinakuwa zina nguvu zaidi katika mwezi huu na zinatakiwa uzilete kwa wingi zaidi ndani ya mwezi huu kuliko miezi mingine iliyopita. Min hadhihi ta'at, awalan tilawatu kitabillahi alaziz. Ukishatoa faraidh, faridha as-siyam, baada ya faridha as-siyam yati mubashara tilawatu kitabillahi alaziz, min a'zami alkhairat wat-ta'at wa a'mal albir fi hadha shahr. Wa kama kule siku za nyuma ilikuwa kisomo chetu cha Qur'ani ni kisomo kidogo au kisomo cha wastani cha kati na kati, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uende mbio zaidi, unatakiwa uongeze zaidi min a'mali alkhair, wa min a'zami hadhihi al'a'mal tilawatu kitabillahi alaziz. Limadha? Kwa sababu huu ndio mwezi ambao Qur'ani yenyewe imeteremshwa. Ndio maana Waislamu wamehimizwa na wamekokotezwa kuisoma kwa wingi zaidi Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine yote. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Ndio siri ya mwezi huu kwamba unatakiwa uisome Qur'ani kwa wingi zaidi kuliko miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote minat-talina likitabihi alaziz, ni miongoni mwa wale watakaoisoma kitabu chake kitukufu, tukisome kwa wingi. Alladhina yatluna kitab Allahi madha haqqa tilawatihi.
Ufikie daraja ambayo inaitwa haqqu tilawa. Hii inaitwa daraja. Hii ni daraja miongoni mwa daraja za tilawatul Qur'an. Unafika paka daraja inaitwa daraja ya haqqu tilawa. Yatlunahu haqqa tilawatihi. Wanasoma Qur'ani, wanaisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu usomaji wa kweli kweli, sio ule usomaji wa kubambanya au wa kutafuta hapa na pale, wa kupata tabu. La, haqqa tilawa ndio anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiweza kumaliza juzu moja fabiha, ikiwa unaweza kumaliza juzu mbili kwa siku fabiha, ikiwa unaweza kumaliza juzu tatu kwa siku fabiha wa ni'ma, wa hakadha. Kuna wale ambao wanahitimisha kila siku 10, ikiwa unasoma juzu tatu kwa siku utahitimisha kila siku 10. Kuna wale ambao wanahitimisha mara mbili, nusu ya kwanza Ramadhani ana khatma, na Ramadhani ikimalizika na khatma ya pili, ikiwa unasoma juzu mbili kwa siku. Na wale ambao adhaf al-iman wanakhatimisha mara moja peke yake, si vibaya, lakini vile vile atakuwa huyo amefanya bidii. Pengine miezi iliyopita yote hana khatma hata moja, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani angalau ana khatma moja ya Qur'ani kwa kiwango cha juzu moja kwa siku. As-salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim walikuwa wakisoma Qur'ani zaidi ya hapo, kama ambavyo tutakuja kuelezea katika darasa zinazokuja, takriban kama si kesho, pengine darasa ya wiki itakayokuja. Aya inayofuata, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Tutazungumzia katika masala haya halu salafi ma'a al-Qur'an, salafu salih walikuwaje pamoja hali yao katika Qur'an. Vile vile katika a'mal al-khair ndani ya mwezi huu ambazo zinakuwa zinasisitizwa zaidi mbali na tilawa al-Qur'an ni al-infaq fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, as-sadaqat. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anamsifu Mtume alayhi salatu wasalam kwamba ni jawad karim, ni mkarimu, ni mwenye kutoa kwa wingi. Rasuluna sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu wa ajabu, pamoja na kuwa hakuwa na utajiri mkubwa, lakini roho yake na moyo wake ndio ilikuwa tajiri ya hali ya juu sana. Thumma yaqulu Ibn Abbas, Ibn Abbas anatueleza, anasema wa hadha huwa mahallu shahid, wa ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan, na anakuwa mkarimu zaidi Mtume alayhi salatu wasalam anapoingiliwa na mwezi mtukufu Ramadhan, anatoa kwa wingi zaidi. Kwa hivyo usije ukasema mimi sina, la, fanya bidii, kile kichache ulicho nacho vile vile kitoe ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhan. Tamlik 100, anfiq 20 au 50 min hadhihi al-100. Tamlik 1000, anfiq 200 au 100 min hadha al-1000, وهكذا. Sio bakhili kabisa katika huu mwezi mtukufu Ramadhan, toa kwa wingi na utaona malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan. Kwa hivyo miongoni mwa a'mal albir kubwa kabisa unaweza kuzifanya katika huu mwezi mtukufu Ramadhan ni al-infaq fi sabilillah. Na hii infaq inakuwa min babi at-tadarruj, unaangalia kwanza wale ambao ni aula bil ma'ruf katika watu wako, halafu hakadha unakwenda kwa waislamu wengine na waislamu wengine mpaka wale walio mbali. Wa min a'zami al-infaq, na infaq iliyo kubwa zaidi katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, iftar madha? Iftaru saim, kumfuturisha yule aliyefunga, kumfuturisha yote anayefunga. Muislamu mwenzio amefunga, siku moja mshike mkono mwambie leo iftari ni kwangu. Kesho nyingine mwingine amshika mkono mwambie iftari leo ni kwangu. Siku nyingine mwingine amwambia leo iftari ni kwangu. Mwezi mzima wa Ramadhani unapita, labda nafuturu nyumbani kwake siku moja peke yake au siku mbili. Namna ya Waislamu vile walivyojawa na roho ya ukarimu na roho ya kutoa fi sabilillah, hususan masala ya infaq ala saim au iftar as-saim, ambayo ujira wake sote tunajua thawabu yake na malipo yake ni sawa sawa na malipo ya yule aliyefunga. La yanqusu min ajrihima shay'an, kama jaa fi alhadith, Haipunguziwi katika ajiri yake hata sehemu ndogo haipunguzwi. Thawabu ya yule aliyefunga ukimfuturisha ndio ile ile thawabu yake ya yeye kufunga katika siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Vile vile jambo la tatu min ta'at allati tataakkadu fi hadha shahr silatu al-arham. Silatu al-arham, watu kuungana kizazi chao. Arrahim, tunajua kizazi, babako ni kizazi, mamako ni kizazi, wa hakadha ndugu zako ni kizazi, a'mam wal akhwal, kullu haula'i min dhawi al-arham. Fahadhihi al-arham yanbaghi an tusal. Natakiwa katika mwezi huu miongoni mwa a'zam at-ta'at an nasil hadhihi al-arham. Kwa hivyo hii ni fursa ayu al-ikhwa, kama kunayo mtu hapa au anayeweza anasikiza maneno haya, hayuko na sisi hapa, anaweza kufikishiwa maneno haya vile vile, ambaye baina yake na baina ya rahim kizazi chake kuna lakinna, kuna tashwish, kuna mushkil, hii ndio fursa ya kwenda kutengeneza mambo hayo, kwa sababu التشويش والتحريض ياتي ممن؟ ياتي من الشيطان، ياتي من الشيطان. إن الشيطان قد يئس أن يعبد في جزيرة العرب ولكن في التشويش بينكم. Inajulikana kazi ya shaitan na kazi ya Iblis, التشويش بين المسلمين, na inaweza kufikia daraja mpaka anaweza kuleta tahridh baina dhawi al-arham, akamkosanisha mtoto na babake, akamkosanisha mtoto na mamake, au mtoto au mtu na ndugu yake, ndugu yake kabisa. Kwa hivyo kule nyuma kuna masiku ambayo umekosana na mamako, ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Huyo ummuka ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alimpandisha daraja tatu juu ya baba. Idha kana bainaka wa bainaha shay'an fala budda an yuzal hadha shay. Kama kuna kitu baina yako na baina ya mamako katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ayuha al-akh al-karim, ayuha as-sa'im, hadhihi al-fursa, hii ni fursa ya kwenda kutengeneza alaka na sila baina yako na baina dhawi al-arham. Tengeneza. Shetani amefungwa katika mwezi huu mtukufu Ramadhan, kama jaa fi al-hadith الصحيح الذي رواه النسائي من حديث أبي هريرة، وصفدت الشياطين وغلت مردة الشياطين، وهكذا جهنم imefungwa, غلقت أبواب الجحيم، فتحت أبواب السماء. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان الشيطان الذي هو حريص على التشويش بين المسلمين وخاصة بين ذوي الأرحام، إذا كان قد صفد وغلق عليه، فهذه فرصتك الآن. Hii ni fursa yako sasa hivi kwenda kusimamisha ile alaka. Alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, kwa sababu ukikata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amara an yusal, hadhi mushkila adhima inda Allah azza wa jalla. Wale kinyume chake yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Katika sura Sad, ma jazaohum ulaika lahumul la'na, wale wanaokata kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiunganishwe, lahumul la'na wala hum su'ud dar. Mambo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ayuha alikhwa, huu mwezi tunaokabili, tunaupokea katika huu mwezi mtukufu Ramadhani umetuingilia, Tukabili kwa silatul arham fima bainana, baina yako wewe na dhawil arham, babako, mamako, ndugu yako, watu wako wale ambao ni kizazi chako. Ni fursa ya kwenda kuunganisha arrahim fima bainaka wa bainahum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kukuweka miongoni mwa alfaizin na miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu anawarehemu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wasia wa mwisho wa nne, alwasia الرابعه بهذه المناسبه، مناسبه قدوم شهر رمضان واستقبال شهر رمضان، ni alwasiyatu bitafaqquh fi ad-din. Ni wasia sote tunakumbushana, wasia wa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan yale mambo ambayo yanahusu ibada zetu tunazozifanya. Hivi sasa sote sisi tulioko hapa tuko katika ibada ya siyam, sote tulioko hapa tuko ndani ya ibada ya siyam. Ndugu zetu, mama zetu, dada zetu walioko majumbani, baadhi yao au sehemu kubwa kati yao nao vile vile wako katika ibada ya siyam. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din, alhadith rawahu al-Bukhari. At-tafaqquh fi ad-din miongoni mwa khairi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtakia mja wake. Fayakunu lizaman ala almuslim an yatafaqaha fima yata'abbad bihi 'inda Allah azza wa jalla. Anatakiwa muislamu aitafute fiqhi ya ile ibada anayoitekeleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika ibada ya siyam, inakuwa ni wajibu wetu kujua yale mambo yanayotupasa kuyajua yanayofungamana na siyam. Tunapokuwa katika ibada ya zaka, vile vile tunatakiwa tuijue ibada ya zaka, ma hiya ahkamu zaka, ma hiya masailu zaka, ma hiya shurutu zaka wa ghairu dhalika min al-umur. Tukiwa katika ibada ya hija na umra, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, tukiingia katika ibada ya hajj na umra, tunatakiwa tuijue ibada ya hajj na umra, tuisome. Usiseme sisi tunaye mtu anatusimamia anatupeleka katika ule msafara wa haji na umra. Usiseme maneno haya. Wewe mwenyewe unatakiwa uisome ibada ya haji na umra. Ujue ukiwa hapa unatakiwa ufanye nini, saa hii unatakiwa uwe wapi, na saa hii unatakiwa utoke sehemu gani, na saa hii unatakiwa ulale wapi. Na hii swala unayoswali wakati huu uwe swali vipi, qasran au qasran wa jam'an au qasran duna jam'. Na mambo mengine kama haya mengi ya haji na umra. Hii inaitwa tafaquh fi din. Kwa hivyo sisi tunapokuwa katika ibada ya siyam, ayuha alikhwa, tunatakiwa tuwe waangalifu, tuisome. Sio kusoma kiwango cha kuwa alim min alulama, la, unasoma kiwango cha kuweza kuihifadhi saumu yako ili usiingie katika makosa min ghairi an tash'ur, bila ya kujua. Hapo ndio kwenye makosa. Kwa hivyo soma mambo ya siyam, jua mubtilat siyam, mambo yanayoharibu saum ni mambo gani, ili ujiepushe nayo. Mambo fulani na mambo fulani na mambo fulani yanatakiwa yafanywe vipi katika siyam, wewe pamoja na watu wako wa nyumbani, sio wewe peke yako, hata watu wako wa nyumbani. Kwa haya ni mambo ambayo tunakumbushana kwa sababu yanatokea mara kwa mara kwa wingi baina au kati ya Waislamu. Niwape mfano mmoja katika masail ambayo inawatatiza Waislamu wengi leo katika masala ya siyam Ramadhan, ni masala ya kulipa madeni ya Ramadhan. Haya ni katika masuala ambayo yanaulizwa kwa wingi, kwa wingi sana. Kwa siku moja unaweza kupata simu kama 10 hivi takriban yanayohusiana na masala haya ya kulipa madeni ya Ramadhani. Na ajabu ni kwamba madeni ya Ramadhani yanaulizwa Ramadhani ishaingia. Mtu alikuwa na miezi 11 kule kuanzia mwezi wa Shawwal hakuuliza maswala haya. Lakini vile vile iko khairi yake. Lakini tunawahimiza Waislamu inapokuja katika masala haya wawe waangalifu. Haya ni masala ya dini. La yajuzu fihi tasahul. Haifai Muislamu kuyachukulia masala haya kwa usahali. Kwamba wewe ukanyamaza miezi 11 na unajua kwamba kuna masala ya madeni, kulipa madeni ya Ramadhani iliyopita. Na suala hilo halitokei isipokuwa baada ya siku moja au siku mbili Ramadhani. Ndio hapo unasikia Una deni la Ramadhani iliyopita na Ramadhani iliyopita kabla ya hiyo miezi miwili. Sasa hii Ramadhani imeingia, Muislamu afanye nini? Hatutaki kuingia mbali sana ikhwan, tusitoke katika mada na maudhui ya tafsir, tumalize hizi wasaya halafu tuangalie kama tuna wasaa wa kuzungumzia aya ya leo ambayo ni aya ya kwanza, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan. Suala hili la kulipa madeni Ramadhani ikhwan, napendelea kuzungumza kwa kufupi sana ili kuondoa utata ambao baadhi ya ndugu zetu wengi wanakabiliwa na utata huo. Wa hadha min al-fiqh fi ad-din, fiqh as-siyam. Masala ya kulipa Ramadhani, alladhi alayhi dayn li Ramadhanin madha, yule aliye na deni la kulipa Ramadhani iliyopita, rajulan kana au imraa, inaangaliwa hali yake, hal yastati'u an yaqdiya al-ayyam al-madhiya au la? Je, anaweza kuzilipa zile siku zilizotangulia za mwezi wa Ramadhani alizofuturu hakufunga, au hawezi kuzilipa? Nini maana yake maneno haya? Kwa sababu yule aliye na deni, ana mume au mwanamke, akiwa katika ana sababu kwa nini hakufunga, yaweza kuwa ni maradhi, yaweza kuwa ni hali fulani ambayo haikumruhusu kufunga masiku yaliyopita. Sasa ile hali aliyoko huyu Muislamu inaangaliwa, ma halu. Wanasema wanazuoni wa fiqh katika masala haya, idha kana yurja bur'u, ikiwa inatarajiwa kwamba anaweza kupoa Muislamu huyo, kwa hivyo anaambiwa alaika alqada, unawajibika kukidhi zile siku ulizo kula. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, hadha huwa alqada. Wala usijali wala usitatizike, hii qada lazima iwe Ramadhani inayokuja. La, hakuna aliyekuambia maneno hayo. Mathalan, imraa, mwanamke, mwezi wa Ramadhani uliotangulia kanat hamilan, alikuwa mjamzito. Ramadhani hii inayoingilia katika mwaka huu asbahat murdi'an, akawa ni mnyonyeshaji. Kule nyuma alikuwa hamil, Ramadhani hii ni mnyonyeshaji, hajawahi kulipa, hajawahi kukidhi zile siku ambazo amedaiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, na kuna huu mwezi unaokuja. Malhal mal jawab? Aljawab anna alaiha alqada, atatakiwa alipe mwezi wa Ramadhani zile masiku yote aliyokuja, masiku ya mbele atakayokuja. La yasqut anha alqada. Kwa hivyo hapa katika masala haya ya ikhwan, Waislamu wanatatizika kwa wingi. Limadha? Kwa sababu wanazungumzia mambo ya kulipa kibaba, kutoa kibaba, mambo ya fidia. Kaifa yadkhul fidya huna? Hapa hakuna fidia. Huna masala qada. Hapa ni qada. Wewe vile vile kama ni mwanamume, mwezi wa Ramadhani uliopita kuweza kufunga masiku ya kula yale uliyojaliwa kula ukaweza kula, hukuweza kulipa. Ma alladhi alayk? Alayka qada. Wewe utalipa mwezi wa siku ambazo uliweza kula katika mwezi wa Ramadhani min ghairi fidya, hakuna fidya ya aina yoyote wala kibaba. Idha kana almuslim la yurja bur'u, ikiwa hatarajiwi kupoa katika yale maradhi alionayo, ni maradhi ambayo hatarajiwi kupoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa na poza ndugu zetu Waislamu waliofikwa na maradhi ya mitihani mizito. Lakini yako baadhi ya maradhi ambayo yanakuwa ni migumu na maradhi mazito yanayofikia baadhi ya Waislamu, hawezi kufunga kwa muda wa masaa mawili au masaa matatu, hawezi kukaa bila chakula na bila kinywaji. Maneno haya nani anayoyasema? Maneno haya anayoyasema ni tabibun mawthuq au tabibun thiqa, yule daktari anayetegemewa ndiye anayepitisha maneno haya, sio yule mgonjwa mwenyewe.
Asema mimi naona hii hali yangu ilivyo, naona siwezi kukaa bila chakula, afadhali mimi nile. La, sio wewe unayosema, ni tabib, daktari ambaye ni thika, anategemeka katika utabibu wake na katika utaalamu wake wa utabibu. Yeye ndio aangalie hali yako akwambie wewe huwezi kufunga. Na hii kwamba huwezi kufunga ni huwezi kufunga sasa wala baadaye, huwezi kufunga kabisa kulingana na ile hali yako vile ilivyo. Sasa Muislamu akifikia hali hii, Muislamu akifikia hali hii, huna al'an tajib alayhi madha? Alfidya. Huyu ndio sasa Muislamu anayetoa fidya. Hapa hakuna masala ya qada, kwa sababu tumejua kwamba hali yake ni hali ambayo la yurja bur'u, haitarajiwi kupoa. Maradhi Mwenyezi Mungu awapashie Waislamu kama vile maradhi ya saratani, maradhi ya kensa yale magumu, maradhi mazito haya. Maradhi mengine ya sukari yale ambayo ni mazito. Kuna zile sukari ambazo zinaitwa, madaktari wanaziita mild, ni wastani, naweza kukaa na siyam masaa 11, masaa 12. Lakini kuna maradhi mengine ya sukari, diabetes, ambayo huwezi kufika hata masaa 3 au 4 bila ya chakula, bila ya kunywa maji au bila kutia riski mdomoni. Kifika katika hali kama hii, daktari thika anayetegemeka na anayetambulika akikwambia huwezi kufunga kabisa milele, ndiyo huyo Muislamu anayetoa fidia. Nisf saa min ar-ruz, sawa sawa na uzani wa kilo 1.5 kwa kila siku moja ambayo utakula, kilo 1.5 ya mchele. Hiyo ni khiari ya kwanza. Khiari ya pili, unaweza kumlisha Muislamu mmoja kwa kila siku moja unayokula. Ukitoka msikitini, mshike Muislamu ambaye ni maskini, shike mkono, peleke nyumbani ukamfuturishe. Akifuturu na wewe chakula kile cha futari peke yake, hiyo vile vile ni fidia umelipa tayari. Khiari ya tatu, unaweza kukusanya yale masiku unayodaiwa. Kama ni mwezi mzima huwezi kufunga kabisa, kama hii hali ambayo tumeitaja, hutarajiwi kupoa. Kwa hivyo una masiku 29, ikiwa mwezi haukuonekana masiku 30 unadaiwa. Madha tasna? Imma an tut'ima kulla yawmin miskinan, kila siku moja unalisha maskini moja chakula hicho ambacho tumetaja, imma nisf saa au chakula kizima kamili, kama vile kumfuturisha, ufuturu pamoja na yeye. Khiari ya tatu ni uhesabu yale masiku, halafu wakusanya Waislamu idadi ya yale masiku, waweke pahali walishe wote chakula kimoja. Sio kama tunaelewana ikhwan? Yani unaweza kumlisha maskini moja siku 29 au ukawalisha maskini 29 siku moja. Hii ni fidia na yote jaiz, yote inakubalika katika dini. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu anatutakieni sisi wafuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam, anatutakieni mambo mepesi mepesi, wala hatutakii mambo ambayo ni magumu au mambo ambayo ni mazito. Kwa hivyo hii ikhwan, kwa mukhtasar kabisa ndizo ahkam, ni mfano huu ambao tumeupiga miongoni mwa ahkam zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ya siyam. Tufanye bidii tujielimishe, kwa sababu kuna Waislamu wengi wanafanya makosa, na Ramadhani inapita, inaingia Ramadhani nyingine inapita, inaingia Ramadhani nyingine inapita, Muislamu yuko katika makosa wa huwa la yash'ur, hatambui. Na mbali na kuwa hatambui, kosa linalotokea hapa kubwa ni kosa la kutouliza, kwa sababu ni wajibu wa Muislamu kuuliza. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wa fi surati an-nahl in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz-zubur. Siku ya kiyama Muislamu hawezi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kujitetea juu ya ujinga wake, aseme mimi nilikuwa sijui. Hadha udhrun la yaqbaluhu Allah Subhanahu. Huu ni udhuru ambao Mwenyezi Mungu haukubali. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatokubali udhuru unaoitwa ujinga ilikuwa sijui, hakubali. Limadha? Kwa sababu amekuamrisha ndani ya Qur'ani, aya mbili ameziteremsha ndani ya Qur'ani, fi surati al-Anbiya Wa fi surati An-Nahl akakwambia fasalu ahla dhikr, ulizeni kama hujui uliza, na wewe hukuuliza. Wa hadha huwa al-ithm. Ile kwamba ulikuwa hujui yaweza kuwa si madhambi, lakini dhambi ni kwamba pale kutouliza na kutojua ma huwa al-haq wa ma huwa as-sawab. Huu ni mwisho wa wasia ambao nimependelea kuzungumza wasia haya kwa ufupi kabisa na kuyatanguliza mbele yenu ili tupate kujikumbusha sote pamoja masail haya yanayohusiana na mambo ya siyam na mambo ya mwezi huu mtukufu Ramadhani. Kuna mambo mengine mengi katika masail yanayohusiana na siyam na mwezi mtukufu Ramadhani kama vile qiyam, vile vile kuna masail yake ahkam za salatu tarawih, ahkam qiyam al-layl na ahkam salatu al-witri na nyinginezo, lakini kwa sababu ya wasaa na kwa sababu vile vile si lengo leo kuzungumzia masala haya ya kifiqhi, ni tumependelea kutoa tu mfano mmoja huo ambao tumeupiga. Kabla sijakamilisha maneno haya, suala ambalo pengine napenda kuwauliza vijana hapa kuwachangamsha kidogo. Mtu ambaye ni mtu mzima mkongwe na amefika hali ya utu uzima mpaka akili yake amefika hali ya kuchanganyikiwa akili, inaitwa katika lugha ya Qur'ani ardhalul umr, thumma yuraddu ila ardhali al-umr. Ikiwa mtu mzima amefikia ardhalul umr, yeye ni mtu mzima, hukumu yake ya mwezi mtukufu Ramadhani atafanya vipi? Atalipa vipi? Je, yeye ndo atalipa kile kibaba au ni watoto wake, au watoto wake watamfungia badala yake, au ni vipi? Hebu tueleze Ghalib. Naam. Hujui hiyo. Haya, mbona ukuuliza? Hakuna mzee nyumbani mtu mzima. Naam. Atalipiwa. Atalipiwa na watoto wake. Kama hana watoto? Nduguye. Nduguye akiwa yuko hai, na yule ambaye amekufa? Allahu a'lam. Naam. ماذا يفعل الكبير في السن الذي وصل أرذل العمر؟ ماذا يفعل؟ Hukumu yake inakuwaje mwezi mtukufu Ramadhani? Anafunga vipi? Yeye hawezi kufunga taban. Sasa anafanya vipi mambo ya kibaba? Anatoa vipi? Yeye ndo anatoa au ni watoto wake, au watoto wake wanamfungia badala yake? Ni vipi? Naam. Naam Sheikh. Aiyo Islam. Ati sikusikia. Ambayo anasimamia ndio anafaa amtolee, amfungie au amtolee kibaba? Mambo matatu. Aiywa, imma atoe nusu saa, طيب, au alishe kila siku moja maskini, au yajma adad almaskin, yule anayemsimamia. طيب, haya. Mwingine? Naam Sheikh. Qala, sikuoni vizuri lakini naam. Atatoa? Yeye atatolewa. Yeye atatoa. Aiywa, hatoi wala hatolewi. Aiywa, ahsant. Haya maneno mazuri. Limadha? Kwa nini hatoi wala hatolewi? Ma'dhur. Ma huwa al-udhur? Ha? Uzee. Uzee ni udhur. Hapa tuna wazee wengi ambao wanafunga Sheikh. Eh? Hawezi. Hawezi, atalipa kibaba kama ni mzee ambaye hawezi. Eh? Amepiswa. Ahsante. Kwa sababu amepiswa. Na ikiwa amepiswa? Ha? Marfu' anhu alqalam. Ahsante. Ahsante ya Sheikh. Rufi'a alqalam an thalath. Kwa hivyo huyu ni miongoni mwa wale ambao hawaandikiwi. Kwa hivyo mtu katika hali hii hayuko katika hali ya taklifu. Hayuko katika hali ya taklifu. Kwa hivyo tunasema saumu haijakuwa ni wajibu kwake kwanza. Hata tuzungumzie masala ya kibaba. Haijakuwa wajibu kwake saumu. Li'annahu ghair mukallaf. Limadha ghair mukallaf? Faqid aql. Faqid aqla. Naona vile haya masala yanatatiza ikhwan. Ndio maana tunafaa tuwe waangalifu katika masala haya ya siyam na masala ya mwezi mtukufu Ramadhani. Huyu mzee baadhi yetu tungekuwa tushamtolea kibaba.
Angekuwa ashahesabiwa kilo 1.5 kwa siku, siku 30, piga hesabu hapo zinakuja kilo ngapi, aambiwa atoe yeye ama mtoto wake. Ilhali hakuna kibaba. Lanahu ma'dhur wa udhruhu annahu faqid al-aql. Naam. Sawa sawa na vile mtoto mdogo. Tuna mtoto mdogo nyumbani miaka 3, 4, 5, la yasum. Hal nukhrij anhu al-fidya? La. Lanahu ghair mukallaf. Huyo mtu mzima vile vile ghair mukallaf. Ametoka katika hali ya taklif, amerudi katika hali ambayo ni sawa sawa na mtoto mdogo au mtoto mchanga. Mimi nitakomea hapa ikhwan katika siku ya leo. Tunaweza naam, tunatoa, naam, ndio nilikuwa nasema sasa hivi kwamba natoa wasaa kama dakika 5 hivi au 10 ya maswali, kisha tufunge darasa, tuje tuendelee kesho insha Allah taala. Naam, tafadhali Ali.
Masala ya kuna hadithi ya Ibn Abbas yasema kwamba wale ambao wana mimba na ambao wanyonyesha, hadithi yasema kwamba waweza kutoa kibaba kisha
Naam. Ambayo inasema wale wanaonyonyesha,
na wenye mimba waruhusiwa kutoa kibaba kisha
wanaruhusiwa kutoa kibaba kisha wafunge, wasilipe. Aiywa. هذا حديث غير ثابت. غير ثابت، وهو من حديث أبي هريرة، ليس من حديث ابن عباس. غير ثابت. الثابت هو الآية، آية ndio ثابت. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Huyu mwanamke ambaye ni murdhi ananyonyesha, fi hukmi almarid alladhi la yastati'u as-sawm, ni katika hukumu ya yule mgonjwa ambaye hawezi kufunga. Kwa hivyo atatakiwa alipe zile siku alizokula, alizofuturu, wakati ambapo atakuwa amemaliza kunyonyesha atakuwa anaweza. Hii aya iko wazi, hadhi al-aya thabita bila shaka, thabita kabisa. Na hadha alhadith غير ثابت au ala aqall taqdir mukhtalaf fi sihhatihi wa dha'fihi, huwa min hadith Abi Hurairah, min hadith Abi Hurairah. Kwa hivyo ikhwan, haya masala aliyosema ndugu yetu hapa al-akh Ali kwamba mwanamke ananyonyesha atatoa kibaba peke yake, si sahihi. Haya maneno si sahihi. Maneno yaliyo sahihi ni maneno yanayoambatana au kufungamana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara, yule aliye mgonjwa au katika hukumu ya ugonjwa. Mwanamke akiwa mtu mzima yuko katika hukumu ya madha? Hukumu ya mgonjwa. Kwa hivyo hawezi kufunga, atakula, ataruhusiwa kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma taqdi al-ayyam allati aftarat, atalipa zile yale masiku aliyofungua. Si masala kulipa kibaba. Kibaba hakiingii ikiwa mtu anaweza kulipa. Kibaba hakiingii kabisa maadamu unaweza kulipa siku yoyote uliyokula, unaweza kulipa fil mustakbal, hakuna fidia. Haya masala yanatakiwa yawe wazi ya ikhwan, wazi kabisa muyafahamu. Siku yoyote ikiwa unaweza kulipa, ukiwa umeambiwa na daktari wewe ni mgonjwa sasa hivi, lakini uko uwezekano mkubwa insha Allah taala utakuja kupoa baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, tukhrij fidia? La, tasubiri mpaka baada ya miaka miwili, taqdi al-ayyam allati aftart. Wazi? Naam. Sasa swali hapa ambalo unafaa uniulize ni je, ukifa hapo katikati? Ndio hili swali. Imam atakujibu, Mustafa atakujibu. Alafu ma al-hukm ya Mustafa? Law mat qabla an yaqdi, ma al-hukm? Ahsant, qada anhu ahluhu warathatuhu, wale watu wake watamlipia. Tamam? Naam. Naam Sheikh. Ha? Songea karibu, sikusikii vizuri. Songea karibu. Ha? Amewacha siku mbili. Naam. Hakufunga. Nani huyo amewacha siku mbili? Naam, naam. Naam. Tayeb. Kwa nini ukulipa kufunga siku mbili? Sababu yake nini? Hii sababu ni muhimu. Wewe kufunga siku mbili ya Ramadhani uliopita, ikafika Ramadhani nyingine ya pili. Tamam? Hii sababu ya kutofunga ni muhimu katika sheria.
Ulikuwa mgonjwa. Aha. Naam. Tayeb. Kwa hivyo miezi 11 kuweza kulipa. Kwa nini? Masabab? Tayeb. Haya. Naam. Haiongezeki. Nitakujibu sasa hivi. Haziongezeki hizo siku. Ndugu yetu anauliza, anasema ikiwa unadaiwa siku mbili za Ramadhani uliwahi kula Ramadhani iliyopita. Imefika Ramadhani hii ya mwaka huu 1438, na yeye alikula siku mbili ya mwaka jana 37. Anauliza, je, Ramadhani hii ikifika mimi itabidi nilipe siku mbili zaidi, yani ziwe siku nne? Anamaanisha Ramadhani ikishamalizika na Idi yake ya Shawwal, halafu alipe siku mbili tena, afunge siku nne, itakuwa unadaiwa siku nne. Ndivyo nasema hivyo, nafikiri swali lako. Aljawab ya ikhwan, siku za kulipa ni zile zile, haziongezeki. Ikiwa unadaiwa siku mbili, qadha yawmain. Ikiwa unadaiwa wiki moja, qadha usbu'. Unadaiwa siku moja, qadha yawm faqat. Hakuna kitu kinachoongezeka. Kitu ambacho kinaongezeka ni kitu kimoja peke yake. Muhimu sana, naomba unisikize. Kitu ambacho kinaongezeka hapa ni kitu ambacho kinaitwa at-tauba wal istighfar. At-tauba wal istighfar. Sasa hapo unaleta istighfar litakhirika al-qada hatta dakhala alayka ramadhanun akhar, kwa kuwa umechelewesha qada mpaka ikakuingilia Ramadhani nyingine. Hiyo inahitaji istighfar, sababu hii ni tasahul kwa upande wako. Tamam? Aiyo, peke yake hiyo ni istighfar na tauba ila Allah azza wa jalla ala hadha at-ta'khir, kwa hii kuchelewesha mpaka imeingia Ramadhani nyingine. Naam, naam.
Lakini ile miezi ya hali ina maana wakati
Naam.
nyingine
Naam, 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 naam.
kwa
Naam. Aiyo, ahsant, ahsant. Wazi. Wazi. Ndugu yetu anauliza, anasema kwa akhawat au kina mama wale ambao anakuwa katika hali ya ujauzito, hamil. Ramadhani ikiingia anakuwa ni mjamzito. Alafu anazaa, ananyonyesha. Ramadhani inayofuata nyingine ni mjamzito tena. Anashika mimba alafu ananyonyesha. Ramadhani ya tatu inayofuata anakuwa tena mjamzito. Hivyo hivyo, alafu anazaa, ananyonyesha. Ramadhani ya nne ndio nafikiri swali lako. Hivyo hivyo inaendelea. Anasema Ramadhani kama 3 4 hivi namna hiyo. Yahya, mbona unacheka Yahya? Eh? Zito hiyo. Haya. الحكم يا اخوان واحد. Hukumu haikhtalifiani na yale ambayo tumeyataja kule mwanzo. Hukumu inabaki kuwa ile ile. Huyu ukht fi alislam, hadhi al-um, ataweka zile Ramadhani, atazihesabu, asipeleke mbele. Asipeleke mbele. Sasa mpaka ifike wakati ambao itakuwa ameingiliwa, amefika wakati itakuwa hakuna tena hali ya ujauzito. Sasa ataanza kufanyaje? Kulipa. Kama ni baada ya miaka 4 au miaka 5 au miaka 6 ataanza kulipa. Lakini ma min ghairi fidya. Na hii taakhir haina makosa. Haijalishi muda. Muda haijalishi miaka 4, 5, 6, zaidi ya hapo, chini ya hapo, muda haujalishi. Na taakhir katika hali hii pengine kusudio lake pia inaweza kuwa ni masala ya taakhir. Hal ta'tham ala hadha at-ta'khir? La, la ta'tham. Kwa sababu hii ni sababu ambayo iko nje ya makadirio au uwezo wake. Iko nje ya uwezo wake. Kwa hivyo hapa taakhir ya aina hii si taakhir ambayo yule mama ataleta istighfar. La. Ataangoja ikifika wakati ambapo anaweza kulipa atalipa, na atabora muhimu katika masala haya aweke hesabu. Baada ya miaka 4 au 5 ajue inadaiwa Ramadhani ya miaka 4. Asije akatatizika ni 3 vile au ni 2 au ni 4, la, hii ni makosa. Aweke idadi maalum na daftari maalum awe anaandika Na washuhudishe watu kama wasia, kwa sababu leo akiondoka ulimwenguni yale masiku yanatakiwa yalipwe na yatafungwa na watu wengine watafunga badala yake. Kwa hivyo watakuwa wana idadi maalum, amedaiwa siku ngapi na watu watafunga siku ngapi. Wazi? Naam. Naam ya Sheikh.
Kuhusiana na infaq,
Infaq, kutoa, naam.
mfano wewe hautawapatia watu wako wa karibu, lakini kama ni mali mliokusanya kutoka Waislamu, utapatia ahli yako watu wako wa karibu ama Waislamu wote ambao,
Rudia kidogo sehemu ya nyuma. Ikiwa una
lakini ni mali umekusanya kutoka Waislamu, watu kama sasa, watu kama organization,
naam.
lakini watu wanachanganya chakula, pesa, kupelekea maskini.
Naam. Naam, naam.
Sasa wewe ambaye unasimamia infaq, kwa watu wako wa karibu.
Naam. Aiwa, ahsant, ahsant. Ndugu yetu anauliza swala zuri. Anasema ikiwa umekusanya mali yako pamoja na au pengine si yako, ni mali ya Waislamu ambao umekusanya, vyakula au pesa, kwenda kuwapelekea iftar Waislamu walioko sehemu za mbali au sehemu za vitongojini na vijijini, wale walio maskini, kama vile baadhi ya ndugu zetu wanavyofanya. Kuna haraka na kuna jambo zuri ambalo baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya ikhwa, jazahumullahu anna khairal jaza, wanasimamia mambo haya. Wanakusanya vyakula, michele na unga na mafuta na vyakula vingine, alafu wanakwenda kuwapelekea Waislamu huko walioko sehemu za ndani ambao mara nyingi hawafikiwi na khairat na neema kama hizi zile zinazowafikia watu walioko hapa mjini. Sasa ndugu yetu hapa anauliza swali, ikiwa mimi ni miongoni mwa wale ninaowasimamia au miongoni mwa wale wanaosimamia kikundi kile kinachoganyiza vile vyakula vilivyokusanywa na Waislamu, je, itakuwa ni sawa kwangu kwenda au kuwapa utangulizi au kipaumbele watu wangu wa karibu au la? Kutokana na kwamba sadaka unaanza na wale watu walio wa karibu yako. Si kama swali limeeleweka ikhwan, liko wazi? Naam. Naam. Ndio ndugu yetu anauliza swala hili. Je, itakuwa ni sawa kuwakadimisha wale walio wangu wa karibu, watu wangu, halafu ndio nende kwa Waislamu wengine au la? Aljawab la. La yajuz wala yanbaghi. Kwa sababu hii si mali yako. Hii si mali yako. Hii ni mali ambayo umekusanya kwa Waislamu. Na ikiwa ni mali ambayo umekusanya kwa Waislamu, Waislamu wanaotakiwa kustafid au kufaidika na mali hii wote wanakuwa sawa, wote wanakuwa sawa sawa. Wazi? Yule Muislamu unayemkadimisha ni Muislamu ambaye kinachotoka ni kinachotoka kwenye mfuko wako peke yake. Ndio hapo natanguliza dhawil qurba, natanguliza dhawil arham na wengineo. Lakini mali ikiwa ni ya Waislamu wote kwa jumla, Waislamu wanaostafid wote wanakuwa sawa. Kwa hivyo anayeangaliwa hapa, anayeangaliwa ni yule muhitaji zaidi ni nani, sio aliye karibu na wewe zaidi ni nani. La, inaangaliwa nani muhtaji zaidi kuliko mwingine. Wazi ya akhi? Naam. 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 Naam, hili swali la mwisho ikhwan. Swali la mwisho tutamaliza darasa tunakwenda zetu. Takriban itakuwa imefika saa 11:30. Naam. Naam, nimekufahamu, asante. Ndugu yetu anauliza swali, anasema ikiwa katika masala ya tauba haya ambayo tumeyataja leo katika wasaya, anasema je, kama kuna kosa ambalo Muislamu kila akitubia na kosa hilo mara kwa mara anarudia, kila akitubia anarudia. Anapiga mfano, anasema kwa mfano kosa la urongo, ametubia, ni msemaji urongo, lakini anagundua au anahisi kwamba amekosea kwa kusema urongo, halafu anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba. Baadaye kidogo anarudi tena katika kosa lile lile la kusema urongo, kisha anaomba tauba, na baada ya muda tena anarudi vile vile katika lile Kosa baada ya kuomba tauba anasema tena urongo namna hii. Sasa swali lako lilikuwa ni swali lilikuwa kwako. Tauba inakubaliwa au haikubaliwi? Haya. Sasa swali ni je, hii tauba inakubaliwa au haikubaliwi? Aljawab, hii tauba inakubaliwa. Tumekwisha kuzungumza masala haya hapa katika Masjid Al-Azhar katika durus za hadith hapa. Kwa kirefu sana tumezungumza kwamba tauba haina mipaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hachoki. Atakayechoka labda ni mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamal la yamal. Mwenyezi Mungu hachoki kabisa na tauba ya mja wake au maombi ya mja wake. Kwa hivyo wewe kila ukikosea rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila ukikosea rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liwe kosa ni lile lile au liwe kosa ni lingine. Lakini usichoke kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wanasema wanazuoni kama vile Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa min at-tabi'in, anasema shaitan anatamani lao hilo peke yake aweze kulipata kwa Muislamu. Shaitani anatamani lao hilo anaweza kulipata kwa Muislamu. Lipi? La kwamba Muislamu inaweza kufika wakati akainua mikono akasema mimi sasa Muislamu, Mwenyezi Mungu hanisamehe tena. Namna ninavyorudia ile kosa Mwenyezi Mungu hanisamehe tena. Ukifika hali hiyo au wakati huo ukifika, ujue shaitani sasa amekushinda. Usimpe shaitani fursa kabisa. Wewe kile ukikosea rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la msingi ni unatakiwa urudi nyuma uangalie kwa nini kosa lile saa zote unaingia ndani yake. Hili ni jambo la msingi muhimu. Kwa hivyo urudi nyuma uangalie kuna pahala ambapo utaona kuna kosa. Na moja katika pahala utakapoona kuna makosa ni pale ambapo ukiangalia tauba yako utakuja utagundua kwamba si tauba ya ukweli pengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka utubie kwake tauba madha nasuhan. Ma hiya tauba nasuh? As-sadiqa al-khalisa, ni ile tauba ambayo ni ya kweli na tauba ambayo ndani yake ina ikhlas. Tauba ambayo ni ya ukweli tumeizungumza hapa katika kitabu cha Riyadhus Salihin, maneno ya Imam Nawawi, ni tauba iliyokusanya ndani yake masharti manne. Ukikaa chini ukiwa mwangalifu ukiyazingatia yale masharti manne, utaona kuwa tauba hiyo au kosa hilo ulilofanya si rahisi tena kurejelea. Kwa hivyo tatizo litakuwa limeingia katika ile aina ya tauba unaomba vipi. Pengine ni tauba ambayo unaisema kwa mdomo peke yake. Pengine ni tauba ambayo ni ile istighfar ya kucheza na vidole peke yake. Au ni ile istighfar ya kutumia tasbih namna hii lakini huku angalia mpira. Iko hiyo au hakuna? Iko huku mtu analeta istighfar. Hii yote ni tauba ya mchezo, hakuna. Ndio maana wanazuoni wanasema taubatuna au istighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfar yetu tunayoileta leo ni istighfar ambayo inahitajia istighfar. Vile unavyomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, namna unavyokosa unahitajia kusema istighfar, hiyo istighfar yenyewe, kwa sababu haijakuwa ni istighfar ya kisawa sawa. Wazi akhi karim, ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ij'alna min as-sa'imin al-qa'imin. Allahumma ij'alna min as-sa'imin al-qa'imin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.